Mungu ameweza kuyatenda katika siku hii ya leo.
Which God has done today.
Na ibada yetu itakuwa ni ibada ambayo ya muda mfupi wa somo,
Our church service will be a very short church service today.
na naamini ya kwamba usiondoke, kwa sababu saa 6:30 tutakuwa tumeshamaliza.
So don't go anywhere. In half an hour, we are going to finish our service.
Nikisema hivyo watu wengine wanacheka, wanaona kwamba sio sawa, eh?
Other
Namaliza saa 6:30
people, they are laughing. Maybe they say it will be like that.
ili hata wageni wetu pale wanapoondoka basi waondoke wakiwa wameangalia na kusikia ujumbe vizuri.
So even if our guests leave, they leave with the message.
Lakini naomba maombi yako, kwa sababu baada tu ya muda nitaelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda Nairobi.
So I need your prayer because after the service, I'm going to start my trip to Nairobi.
Nitakuwa na semina ya wiki moja
I'm going to have 1 week seminar there at Nairobi.
na nitamaliza Ijumaa.
I'm going to finish on Friday.
Nikimaliza tu
When I finish,
ninarudi.
I'll be back.
Kwa hiyo kwa neema ya Mungu Jumapili asubuhi tunaweza tukawepo hapa.
By the grace of God, on Friday, I'll be here.
Ninaomba maombi yenu sana,
You just pray for me because I need you.
kwa sababu masomo ambayo naenda kufundisha sio masomo ya kawaida,
Because the teaching I'm going to teach are not normal teachings.
ni masomo ya utamaduni,
It's teaching for culture teaching.
kuzifikia tamaduni mbalimbali,
To reach different culture,
kufikia Waislamu
to reach those Muslims,
na jinsi ya kuheshimu tamaduni za watu.
and how to respect others people's culture and tradition.
Hiyo ndio naenda huko.
These are the sermons I'm going to teach them.
Kwa hiyo ninaomba maombi yenu.
So I need your prayer.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nafundisha ujumbe unaosema jinsi ya kuishindania imani.
I'm going to teach today how we live in faith.
Jinsi ya kuishindania imani. Jinsi ya kuishindania imani.
Okay. Today I'm going to teach how we struggle to win in the faith.
Basi tuombe.
Let us pray.
Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu, ninakuinua, ninakutukuza na kukuhimidi. Wakati huu tunaenda kuangalia neno lako la uzima. E Bwana, naomba Mungu katufundishe, maana imani ni kitu cha msingi na cha muhimu zaidi. Maana tukipungukiwa imani hatuwezi kupendeza, lakini imani yetu ikithibitika mbele zako Bwana ndio furaha yako. Je, Bwana, naomba utufundishe ili tujue jinsi ya kupita na kupenya katika ulimwengu huu wa sasa, tukiwa tuko salama salimini na kuleta watu katika ufalme wako. Kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini, amen.
Pray. Amen.
Jinsi ya kuishindania imani.
How to win in the faith.
Ninapozungumza habari ya jinsi ya kuishindania imani,
When I speak about how to fight and win in the faith,
ninazungumza habari ya mashindano.
I'm talking about the struggle, how we fight.
Nazungumza habari ya mashindano.
I'm talking about the struggle and how to fight to win.
Kwa nini nasema ni mashindano?
Why do I say this a competition?
Kwa sababu imani unayomwamini Kristo,
Because the faith in Christ,
kuna adui anayetaka kuiondoa hiyo imani.
there is an enemy who wants to take away that faith.
Ndio maana katika tafsiri ya imani
Because in the definition of faith,
nimesema kwamba ni jambo la mashindano.
I said that it is matter of competition.
Wewe unataka kusonga mbele
You want to go ahead
ili uweze kumfikia Mungu,
in order to reach the God, in order to praise the God,
ili uweze kumtukuza Mungu, lakini kuna ambaye anayetaka kuondoa hiyo imani yako.
but there is someone who wants to remove that faith.
Kwa hiyo nasema kwamba imani ni sehemu ya mashindano.
That's why I'm saying faith is all about competition.
Ninataka kukua, ninataka kukua na nataka kuongezeka zaidi,
I want to grow and increase,
lakini kuna ambaye anayetaka kunizuia nisikue na kuongezeka zaidi.
but there is someone who is preventing me from growing.
Lakini pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikanizunguka,
There are some things which can surround me.
ambavyo hivyo vikawa ni kikwazo
Those things can be an obstacle
kwamba imani yangu isikue mbele za Mungu.
that my faith is not going to grow.
Kwa hiyo imani katika Kristo Yesu ni mashindano.
So faith in Christ is competition.
Lakini kila mwenye bidii
But Everyone who has effort
ya kutaka kushinda atashinda kwa jina la Yesu.
to win, he will win in the name of Jesus.
Kila mwenye nia
Everyone who has the determination,
atashinda kwa jina la Yesu.
he will win in the name of Jesus.
Kwenye kitabu cha Yuda
In the books of Judah,
sura ya kwanza mstari ule wa 3.
verse 1, chapter 1, verse 1.
Yuda 1 mstari ule wa 3. Maandiko yanasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu
Beloved, when I gave all diligence to write unto you on the common salvation,
ambao ni wetu sisi sote,
it was needful for me to write unto you.
naliona imenilazimu kuwaandikia
It was needful for me to write unto you
ili niwaonye
and exhort you that you
kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja.
should endlessly contend for the faith which was once delivered unto the saints.
Yuda anazungumza na anapeleka ujumbe kwa watakatifu
Judas speak, and he take the message to the saints.
kwamba katika kitu ambacho ni cha muhimu katika huu ulimwengu,
In everything in this world,
kwa sababu tunatakiwa kuishindania imani.
we have to struggle for the faith, compete,
Maana imani
because the faith
ndiyo ambayo inasababisha tumwamini Mungu
is what makes us to believe in God
na kufahamu ya kwamba Mungu yupo.
and to know that God is there.
Bila imani huwezi kuamini.
Without faith, we can't trust.
Lakini imani ulio nayo
But the faith you have,
ambayo ndiyo ambayo inayotakiwa uweze kuikuza,
that one you want, you are supposed to raise it and grow.
Yuda anasema kwamba hiyo muishindanie.
That faith, you have to compete, to struggle.
Ni kama anaagiza watakatifu wa Mungu
It's like he told the saints
kwamba mko kwenye mashindano, mnatakiwa kuishindania imani.
that you are in competition. You need to contend. You need so the salvation you have,
Kwa hiyo wokovu ulio nao uko kwenye mchakato wa ushindani.
it is in the process of competition.
Ndio maana Biblia inasema,
That was the Bible say. Those who are strong, those are going to, those who are strong.
amen, wenye nguvu ndio watakaoteka ufalme. Kwa nini Biblia inasema kwamba wenye nguvu?
Why the Bible say those who are strong?
Inasema wenye nguvu
Those who are strong,
kwa sababu kuna kitu cha kufanya ili uweze kuwa na nguvu.
there is something you have to do so that we can have power.
Tukisema kwamba baba huyu ana nguvu,
When we say this father is strong,
ni kwamba alikula vizuri,
that means he ate a lot.
akafanya mazoezi vizuri,
He do a lot of exercise.
na ile lishe yake
That his diet
ndio inayomfanya awe na nguvu.
made him to be strong.
Ili Mkristo aweze kuwa na nguvu,
So that any Christian to have power, to be strong,
inategemea na jinsi anavyo struggle,
it depends on how he struggles,
anavyokuwa anaenda mbio kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu,
how he just struggles to look for the kingdom of God.
kwa kusoma neno la Mungu,
By reading the Bible, praying with others,
kuomba pamoja na wengine, ili
so
aweze kukua na kuongezeka.
that he can grow and increase.
Yuda anatuarifu kwamba
Judah tells us
alikuwa na mambo kadhaa ambayo alikuwa anaandikia watakatifu
he has several things he writes to the saints and remind them about the salvation.
na kuwakumbusha habari ya wokovu, lakini ndani yake
But inside Judah,
ilimlazimu
he was supposed to warn the saints
kuwaonya watakatifu ili tuweze kuishindania imani.
so that we can compete and win.
Haleluya.
Amen.
Kuishindania imani
Compete for the faith
ni kusimama thabiti
is to stand firm
kwa kuitetea imani yako.
and defend the faith.
Mkristo, jitambue
Any Christian, you need to know yourself
na uweze kuelewa ya kwamba uko kwenye kuishindania imani.
and to know that you are in competition for your faith.
Jambo la kwanza, uvumilivu.
First thing to know, Perseverance. The first thing is perseverance.
Mkristo anatakiwa ajue ya kwamba anatakiwa kutembea katika hali ya uvumilivu.
Any Christian must know that he needs to walk in perseverance.
Ndio maana Yesu akasema kwamba
That's why Christ said,
siombi kwamba uwatoe kwenye huu ulimwengu,
I don't pray that you go out of this world,
lakini uwalinde na yule mwovu.
but protect them against the evil.
Uwalinde na yule mwovu.
Protect them against the evil.
Kwa sababu nawaacha kwenye uwanja wa mapambano.
Because I leave them in the battlefield.
Na katika uwanja wa mapambano wanatakiwa wakudhihirishe,
But in the battlefield, they should
wamdhihirishe Mungu aliye ndani mwao.
show the God inside of them.
Ndio maana ninasema imani ni mapambano.
That's why I say faith is competition.
Lakini ili uweze kushinda,
So that you can win,
la kwanza ni uvumilivu.
the first thing is perseverance.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwenye Waebrania 12 mstari wa 2 hadi wa 3.
Hebrews 12, Hebrews 12, Hebrews 12, chapter 12.
12 mstari wa 2 hadi wa 13.
Hebrews chapter 12.
Imeandikwa, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu.
Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and he sat down at the right hand of the throne of the God.
Amen. Sasa hapa mimi naenda slow.
I'm going very slow.
Naenda slow sana. Nafikiri Mungu unamtafsiria? Anajua Kiingereza ni mmoja tu. Unamtafsiria? Basi naomba tu nisikilize alafu niende haraka haraka, maana nimewaahidi saa 6. Ngoja nikimbie. Kwanza nimesema kwamba ni uvumilivu. Kwenye kitabu cha Waebrania nimesema hivi, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Yesu Kristo ni mdhihirishaji wa imani katika huu ulimwengu. Na kwa sababu hiyo alienda pale msalabani. Na kama angekuwa hana imani, ni kwamba angeacha katikati ya msalaba, hangeweza kuweza kumaliza kazi ya msalaba, akasema kwamba Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anadhihirisha imani yake kwa ajili ya wale ambao watakaomwamini. Ndio maana akasema kwamba imani huweza kubadilisha hali, lakini imani yako kutokana na uthamani wa ule wokovu ambao unaouona ndio unaweza ukasababisha wewe ukaweza kustahimili majaribu. Kwa hiyo yeye alikuwa na imani kwamba nimekuja kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu. Na kwa sababu alikuja kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu, msalaba ulikuwa unampasa kwamba aweze kumaliza kazi pale msalabani. Kwa hiyo alikuwa anatembea na uvumilivu wakati wa msalaba. Haleluya. Haleluya. Na kama Yesu aliteswa, alivumilia pale msalabani, akaangikwa pale msalabani, alikuwa na uwezo wa kutoka, alikuwa na uwezo wa kuwapiga upofu na wala asiweze kufanywa jambo lolote, lakini alijifanya kama haoni. Maandiko yanasema kwamba kama kondoo apelekwaye wapi? Machinjoni. Kama kondoo ambaye anayepelekwa machinjoni, anakaa kimya, lakini alikuwa anajua kitu ambacho anachokifanya. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mkristo ili aweze kuishindania imani ni lazima awe na tunda la Roho Mtakatifu la uvumilivu. Bila uvumilivu hatutaweza kwenda mbele na tutashindwa katikati. Na kwa sababu gani? Shetani ana vitu vizuri katika ulimwengu huu vya kutuonyesha, lakini pia ana vitu vizuri kwa ajili ya kuweza, tunapoangalia kwa macho haya ya damu na nyama, vinatufuta na hatimaye tunaweza tukatoka nje ya mstari. Lakini Yesu anataka tumdhihirishe kwenye huu ulimwengu. Ndio maana tunda la uvumilivu ni la muhimu sana kwa Mkristo ambaye aliyeokoka. Haleluya. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunataka kuvifanya. Kuna vitu vingi ambavyo tunataka tuweze kuwa navyo, lakini kwa sababu ya uvumilivu ambao tulionao na hivyo vitu havimpendezi Mungu, tunaviacha. Si ndio eh? Tunaviacha. Tunaviacha. Unataka ufanye jambo fulani ambalo ni nzuri zaidi, lakini hilo unajizuia kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo imani yako inaweza kuthibitika kwa sababu ni mtu ambaye umejizuia. Haleluya. Umejizuia. Kwa hiyo anasema kwamba alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Yaani aibu kama aibu unaidharau. Maana yake nini? Huko tayari kuwasikiliza watu wanaokunyong'onyesha kwa ajili ya safari ulionayo. Hata kama ni aibu uko tayari kuipata, lakini katika aibu hiyo usimwache nani? Yesu. Haleluya. Sasa kuna watu ambao hawataki kuingia aibu. Wanamhitaji Yesu lakini hawataki kuingia aibu kwa sababu hawana tunda la uvumilivu. Wakiona ya kwamba maisha haya ambayo nayo yaishi ndio maisha ambayo ukiyakosa umekosa kila kitu. Lakini nataka nikwambie kwamba maandiko yanasema maisha ya duniani ni maisha ya kitambo. Haya yote mazuri tunayoyaona huwa yanapita. Wake wazuri tunaowaona huwa wanapita. Waume wazuri tunaowaona huwa wanapita. Watoto wazuri tunaowaona huwa wanapita. Maandiko yanasema kwamba yule maskini alipokufa akaenda kifuani mwa Ibrahimu. Lakini Ibrahimu alienda kule. Na kwa nini alienda pale? Alishindania nini? Imani yake. Lazaro alishindania nini? Imani yake. Hata kama alikuwa hana chakula, alikuwa yuko radhi hata ale makombo, lakini asimkosee nani? Mungu. Maandiko yanasema kwamba aliishi kwenye maisha ya taabu, na hata waliokuwa na fedha hawakumjali. Lakini kwa sababu alijua kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine, alivumilia. Wokovu ni kuvumilia. Ujana ni kuvumilia. Ubaba katika wokovu ni kuvumilia. Kila kitu ambacho kinachofanyika kwenye maisha yako, usisahau jambo la kwanza ni kuvumilia. Haleluya. Ukitaka hata ndoa yako iende vizuri ni kuvumilia. Kwa sababu hakuna watu ambao wanaishi tu na kucheka miaka yote. Kuna wakati mwingine unapita kwenye vikwazo. Sasa kama siri ya mafanikio ya ndoa yako ni uvumilivu, kwa nini kwenye wokovu huvumilii? Naelewa wapendwa? Kwa nini kwenye wokovu huvumilii? Kama kwenye ndoa zinastawi kwa sababu ya uvumilivu, sio kwamba majaribu yapo, sio kwamba hakuna shida, shida zipo, sio kwamba hakuna makwazo, makwazo yapo. Lakini kwa nini tunaweza kusema kwamba ndoa ya furaha, na hata watu wanasema kwamba ninaweza kukuiga kwa ajili ya jinsi unavyoishi na mke wako na jinsi unavyoishi na mume wako? Ni kwa sababu gani? Kuna uvumilivu katika ndoa. Wapendwa ambao mnaishi, hata kama mnakwazana, lakini ili uweze kufanikiwa usisahau kuvumilia. Chochote kama mfanyabiashara anapokuwa anafanya lazima avumilie. Mfanyabiashara anapokuwa anafanya biashara akipata hasara anaacha kufanya biashara, huyo sio mfanyabiashara. Tunaelewa? Kwa hiyo mfanyabiashara lazima atembee na uvumilivu. Kuna wakati mwingine atapata hasara, kuna wakati mwingine atarudisha hela yake, kuna wakati mwingine ambapo atakata tamaa kwamba asifanye. Lakini mtu ambaye anayefanya biashara hawezi kukata tamaa. Jinsi anavyopata hasara na jinsi anavyopata changamoto ndivyo jinsi ambavyo anavyojifunza zaidi, ili mahali alipokosea asikosee tena. Sisi ambao tumeokoka sio wa kutubutubu kila dakika. Lakini kwa nini tunamwambia Mungu tusamehe? Ni kwamba tunasema kama inawezekana. Lakini usitubu kila siku kwa sababu ya uovu na kwa sababu ya dhambi ambayo unaoifanya. Hiyo inaonyesha ni hali fulani ya udhaifu, kwa sababu ndani mwako hakuna uvumilivu. Ishi kwenye maisha ya uvumilivu ili uende vizuri kifua mbele kwa Bwana kwa utukufu wake, na udhihirishe imani ambayo katika hiyo inajengwa na uvumilivu. Kuna vitu vingi ambavyo unavitaka kwenye maisha yako, lakini kule kuvumilia kwako kunaleta hali nzuri kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usisahau kwenye eneo la kuvumilia kwenye Waebrania 12 mstari wa 2 hadi wa 3, ukisoma hapo utaweza kuelewa. Lakini jambo la pili, kuishi na kuendelea, kuenenda kwa imani. Lazima uishi na kuenenda kwa imani. Pale imani yako inakusababisha uweze kutembea, uweze kufanya na uweze kudhihirisha ya kwamba wewe ni nani. Lakini namba 2, lazima uende kwa imani. Kuna vitu vingine ambavyo unahitaji uwe. Nasema imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Umeshasikia, umeshasoma ahadi za nani? Za Mungu. Unatakiwa kuweza kuenenda kwa imani. Haleluya. Haleluya. Unaenenda kwa nini? Kwa imani. Katika Waebrania 10:38-39 imeandikwa, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tunaishi kwa imani, lakini akisitasita roho yangu haina furaha naye. Akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa ahakikishe kwamba anaishi kwa nini? Kwa imani.
The Christian must make sure he lives. Hallelujah.
Kwa hiyo tunaishi kwa kuenenda kwa nini?
kwa imani.
So we are living in faith.
Kwenye Waebrania 10:38 imeandikwa, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
In Hebrews 10:38, it says, for the righteous will live in faith.
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
And when he says, my spirit has no joy with him.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
But us, we are not among them, those who get lost and hasted.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko yanasema kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
The Bible says that the righteous will live in faith.
Wewe ni wa Mungu.
You are the of God.
Dhihirisha imani ambayo ulionayo.
Manifest your faith.
Ishi kwa ushindi.
Live in victory.
Sio kila jaribu wewe unaanguka.
Not every temptation you fall.
Kwa nini unaanguka wakati Yesu amekufa msalabani?
Why do you fall when Jesus died on the cross?
Na hata leo yuko hai na alifufuka kwa ajili yako.
Even today he's alive. And he was resurrected for you.
Kwa nini unaishi kwa wasiwasi?
Why are you worried?
Hebu onyesha imani ili Mungu aliyekuumba aweze kufurahi.
Show your face. You know the God who created you to be in your life.
Hata kama kuna jambo unalotaka hivi karibuni, lakini ukiona kwamba sio la kimungu, lakini kwenye macho linavutia, achana nalo.
Even if you need anything, if you see it's not for God, but it attracts your eyes, abandon it.
Hata kama ni mume, achana naye.
Even if it's a man, leave him.
Hata kama ni mke, achana naye.
Even if it's a wife, leave her.
Ni vizuri zaidi kusubiri ili upate kitu ambacho ni sahihi, ambacho ni timilifu mbele za Mungu, kuliko kuwahi na kupata shida na mateso na jaribu, na hilo jaribu nalo litengeneza likaweza kuharibu maisha yako na mbingu ukaikosa.
It is very good to wait in order to get what is good, that is complete before God. Instead, rushing and got a problem and affiliation, and that problem you are causing will ruin your life, and you will miss the heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kwamba mtu akisitasita
He says when someone hesitates
na ataka wokovu,
in the salvation
natoa mguu, najaribu kwenda mbele, narudi nyuma.
and you get out of it, you try to go forward and then you strive back.
Mungu anasema mtu wa kusitasita hana maamuzi sahihi,
God says, the man who hesitates has no decision.
nitamwacha, nitamwacha.
I will leave him. I will leave him.
Jenga imani yako, amua kwenda mbele,
Build your faith. Decide to move forward.
amua kumfurahisha Mungu,
Decide to make God happy.
amua kuishi ndani ya Kristo.
Decide to live in Christ.
Dhihirisha wokovu wako na mwenendo wako, dhihirisha pia na imani yako.
Manifest your salvation and manifest your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko yanasema kwamba lakini sisi tulioamini, sisi tuliookoka, sisi tunaomjua Bwana, hatuko miongoni mwa wasitao.
The Bible says we who are believers, we who are born again, who knows God, we are not among of those who hesitate.
Tunasonga mbele zaidi, tunasonga mbele zaidi.
We move forward. We move forward.
Maana tukiamua kufanya jambo, tunafanya jambo.
If we decide to do something, we do it.
Maana imani yetu inamdhihirisha Mungu aliye ndani mwetu, inadhihirisha utendaji wa kazi ya Mungu ndani mwetu, inadhihirisha kwamba Mungu yupo na Bwana atatenda.
Because our faith, it manifests God who is in us. It manifests the action of God in us. It manifests God is alive and he will do.
Ndio maana wenye imani hawasitisiti, hawaoni mashaka, hawarudi nyuma, wanasonga mbele.
That's why the first one, they don't hesitate. They don't see trouble. They don't strike back. They move forward.
Hata kama wanapita kwenye shida au kwenye tabu, hawatasimama, hawatakata tamaa, watasonga mbele, watamdhihirisha Mungu.
Even if there's any problem in affiliation, they won't stop. They will not give up. They will move forward. They will manifest God.
Na kule kumdhihirisha Mungu, Bwana atajifunua kwao.
And manifestation of God, God will reveal to them.
Atasema, mwanangu nipo, unachokitaka utakipata.
He will say, my child, I'm here. So those who need me, you will get me.
Kwa sababu gani?
Because of the faith that you have.
Ya ile imani ulionayo. Lazima ujenge imani yako, na imani iliyo sahihi inajengwa katika Kristo Yesu.
You must build your faith. And the good faith, it builds in Christ Jesus.
Tembea ukihakikisha kwamba Yesu yuko ndani mwako.
Walk with the faith knowing Jesus is in you.
Ishi maisha ya ushindi, shinda anasa za ulimwengu,
Live in a life of victory. You conquer all the Russians of the world.
na kupitia hapo utaidhihirisha imani yako.
Through that, you will manifest your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuishi na kutembea na kuidhihirisha hiyo imani ambayo Mungu anataka tuionyeshe.
To live and to walk and to manifest that faith that God, He wants us to manifest it.
Namba 3, kulitendea kazi neno la Mungu na kuliishi.
Number three, to work on the word of God and live on it.
Katika chakula cha Mkristo, neno la Mungu.
The food of a Christian is the word of God.
Lazima tusome neno la Mungu.
We must read the word of God.
Tukiwa kanisani tusome neno la Mungu.
If in the church, let's read the word of God.
Tukiwa kwenye maombi tusome neno la Mungu.
If we're in a prayer, let's read the word of God.
Tukiwa nyumbani tusome neno la Mungu.
At home, let's read the word of God.
Tunapokuwa tunalielewa neno la Mungu,
If we understand the word of God,
tutaomba sawasawa na ahadi za Mungu.
we will pray according to his promises.
Maana ahadi za Mungu alizotuahidia zote ziko kwenye neno la Mungu.
Because the promises of God that he promised us, all are in the Bible.
Mungu anatafuta watu wanaoishi sawasawa na neno la Mungu, na chochote wanachokidai ambacho Mungu anacho kinadhihirishwa na imani inayotokana na neno la Mungu.
God is looking people who are living according to his word. Everything you need that God is having will be manifested by faith. That is according to the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaona Bwana Wetu Yesu Kristo pale msalabani aliweza kumshinda shetani kwa neno la Mungu.
We see our Lord Jesus Christ at the cross. He conquered the devil by the word of God.
Akamwambia imeandikwa, akamwambia imeandikwa, akamwambia imeandikwa.
He told him it's written. He told him it's written. He told him it's written.
Yule shetani asi akamwacha akaenda zake.
That devil, he left him. He went away.
Maandiko yanasema malaika wakaja wakamhudumia.
The Bible says, an angel came and served him.
Sisi ni watoto wa Mungu kwa sababu Yesu ni mtoto wa Mungu na sisi tumehesabiwa kuwa wana wa Mungu.
We are the sons of God because Jesus is the Son of God. And we are counted that we are sons of God.
Kama Yesu alishinda, ametupatia nguvu za kushinda.
If Jesus conquered, he gave us the power to conquer.
Kama Yesu aliweza, anatupatia njia za kuweza.
If Jesus managed, he gave us the way to manage.
Kwa hiyo ushindi kwa Mkristo si wa kubahatisha, ni wa lazima.
So the victory of the Christ is not of gambling. It's a very constant.
Haleluya! Ni wa lazima, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Mungu tunaweza kushinda na tukafikia ndoto zetu.
It's must. It's not by power, not by our strength, but for the Holy Spirit of God, we can win and get in our destiny.
Mungu atakubariki ndani ya kisiwa hiki.
God will bless us. In this island, God will bless you.
Bwana atakubariki, Bwana atakuinua, utakuwa mtu wa kuheshimiwa.
God will rise up you. You will be a respectable person.
Lakini kama tutamheshimu Mungu, maandiko yanasema atakayenitumikia, atakayenitumikia Baba wa mbinguni atamheshimu.
If you respect God, the Bible says, the one who will work, the one who will work, the God, you will respect him.
Tunamheshimu je Mungu?
How do we respect God?
Lazima tumfahamu Mungu na ahadi zake kwenye neno la Mungu.
We must understand him with his promises through his word.
Chakula cha Mkristo ni neno la Mungu.
The food of the Christian is the word of God.
Neno la Mungu.
The word of God.
Sizungumzie habari ya maandiko, nazungumzia habari ya neno.
I'm not talking about the scriptures. I'm talking about the word.
Maana neno linahuisha, neno linakufanya mpya, neno linakupigisha hatua nyingine zaidi ya kusonga mbele.
The word makes you life. The word makes you new. The word will give you a new step every day.
Lakini ukiweka maandiko yakajaa tu kichwani alafu sio roho, hayataweza kukusaidia.
But if you put the scriptures full in your head and it's not the Holy Spirit, will never help you.
Lazima tuwe vizuri na tujiandae kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tunalichunguza neno la Mungu, tunalisoma, tunalitafakari, tunalila hilo neno la Mungu liingie ndani mwetu, litupatie afya, litupatie uzima, litupatie ujasiri, litupatie maamuzi kwenye maisha yetu.
We must be good and get prepared to make sure that we search the word of God, we read it, and we meditate it, and we eat it to get in us, to get us healthy, to get us life, to give us courage, to give us good decision in our life.
Kama huna neno la Mungu, hofu itakuwa ndani mwako, kwa sababu hutakuwa na uchaguzi mzuri.
If you have no word of God, you never have fear, because you never have a good decision.
Some neno la Mungu.
Read the word of God.
Hallelujah.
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 Jambo la nne, kuto kuipenda dunia
Second thing, we just hate the word or walking as it goes.
wala kuifuatisha dunia. Na zungumza neno hili kwamba jambo hili la nne la kuto kuipenda dunia na kwa kuto kuifuatisha,
I'm talking this word. The third thing of abandoning the word and not following it.
maandiko yako wazi, wana wa Mungu hawakimbii kasi na ulimwengu.
The scriptures are open. The sons of God, they are not walking according to the word.
Kwa nini nazungumza habari ya ulimwengu?
Why I'm talking about the word?
Kwa nini nazungumza habari ya kuifuatisha namna dunia hii?
Why I'm talking about for the word?
Ni kila kinachotokea kwenye dunia na sisi tupo, hata kama hakimfurahishi Mungu, lakini unakishabikia.
It's everything that happened in this world, and we are together. Even if it's not pleasant to God, but we are just praising it.
Lazima uweze kuchambua kwamba hili ni jambo gani na linanifaa, litakuwa kwangu vizuri, na kama litakuwa kwako sawa, liangalie neno la Mungu, angalia na Mungu anakuambiaje,
You must select that what is which is which, and is it profitable? Is it good for me? If it will be good for you, just search the word of God and say, check what God says.
na kama Mungu anaruhusu basi nenda, Bwana atakubariki.
If God is allowing, go through it. God will bless you.
Lakini kama linamchukiza Mungu, achana nalo, kwa sababu duniani kuna uvumbuzi mwingi pia wa shetani kwa mambo mbalimbali, haswa yale ambayo hayamfurahishi Mungu.
If it is the sin to God, just leave it. Because in this world, we have a lot of creation of devil, of different things, especially that is against God.
Nazungumza kwa sababu napozungumza habari ya kuifuatisha namna ya dunia hii, labda watu wanaweza kuangalia kwamba labda nazungumzia habari ya mavazi.
When I'm talking how to follow this world, people, they can judge like I'm talking about the clothes.
Sizungumzii habari ya mavazi, maana Mungu anatuona hata tukiwa uchi.
I'm not talking about the clothes. God can see you when you are naked.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu anatuona hata tukiwa uchi.
God can see you when you are naked.
Tunachokuwa tunataka ni kwamba dunia na mambo yake yasitusababishe tukaacha
What do we want? It is world and its things should not make us live
ratiba zetu na mienendo yetu ya kumwabudu Mungu.
our schedules of worshiping God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sizungumzi habari ya mavazi, maana hata mwenye baibui,
I'm not talking about the clothes. Even the one who in cups,
dhambi haiogopi baibui,
the sin doesn't scared of the cups.
dhambi haiogopi gauni refu,
The sin doesn't afraid of the long skirt.
dhambi haiogopi kitambaa,
The sin doesn't afraid of the skirt.
dhambi haiogopi ukimya wako.
The sin doesn't fear your calmness.
Lakini dhambi Inamwogopa mtu mwenye neno la Mungu ndani yake.
But sin Fear the person who is having the word of God in him.
Inamwogopa mtu mwenye neno la Mungu ndani mwake.
Fear the person with the word of God.
Na mtakatifu ni nani?
And the saint who is the saint.
Sisi wanadamu
We women, human beings,
hatuwezi kumtambua mtakatifu.
we cannot know the saint one.
Ndio maana hatuwezi kumtengeneza mtakatifu.
That's why we cannot make the saint one.
Macho ya mwanadamu hayamtengenezi mtakatifu, na wala hayawezi kumwangalia kwamba huyu Mika ni mtakatifu.
The eyes of human being cannot make the saint. Even though they can know that this is the holy.
Lakini ili niweze kujua kwamba huyu mtu yuko kwenye njia ya Mungu, nitamchunguza kwenye tunda la Roho.
In order to know, to understand that this man is in the way of God, you will search him in the fruit of the Holy Spirit.
Hicho ndio kipimo changu.
That is our measurement.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata wale Mafarisayo, Yesu alipokuja walikuwa wamevaa manguo marefu sana,
Even the Pharisees, when Jesus came, they was in the wrong trousers.
lakini Mungu alikuwa hayuko ndani mwao.
But God was not in them.
Kwa hiyo sizungumzii sana habari ya mavazi, lakini nazungumzia habari ya kuheshimu utamaduni wako, jinsi unavyovaa na jinsi unavyoenenda, kuwa huru kwa Yesu.
So I'm not talking a lot about the clothes. I'm talking about to respect the cultures. How you dress up. How you walk. Be free to Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni kwa sababu gani?
It is because the important thing, Jesus should be you in you.
Cha msingi Yesu awe ndani mwako. Yesu atakuambia jinsi unavyotakiwa kuvaa, jinsi unavyotakiwa kuishi, jinsi unavyotakiwa kula, jinsi unavyotakiwa kusalimia, na jinsi ambavyo unavyotakiwa kushirikisha watu wengine habari njema.
Jesus will tell you what to dress up, how to live, how to eat, how to greet, how you should advise other people about the gospel.
Yote masuala ya mavazi sio habari njema.
All matters regarding the clothes, it's not a good news.
Hiyo ni utamaduni, ni masuala ya utamaduni.
That is a culture. It is matter of culture.
Lakini habari njema ni neno la Mungu.
But the good news is the word of God.
Tunapoisha sana neno la Mungu, Mungu ndiye anayetujua, na watu wa Mungu wanatupima kwa tunda la Roho Mtakatifu.
When we live the word of God, God knows us. And people of God, they will measure us by the fruit of the Holy Spirit.
Hapo ndipo ambapo naweza kusema kwamba inawezekana.
There we can say it is possible.
Lakini natakiwa kuamini ya kwamba watakatifu wako duniani.
But you should understand in the world of saints,
Siwezi kuwapima kwamba hawa ni watakatifu kwa sababu ya mtazamo wangu.
we can't measure if they are saints by their appearance.
Nikienda kwa Wamasai ni watakatifu.
If I go to Masai, they are saints.
Nikienda kwa Wameru, kama amemwamini Yesu, naamini ni watakatifu.
If I go to Meru, if they believed in Jesus, the same with their saints too.
Kama si watakatifu, lakini kwa sababu wako kwa Yesu, naamini mimi
If are not saints, because they are in Jesus, I believe
niwaamini kwamba ni watakatifu.
they are saints.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo kuifuatisha namna dunia hii ni tusiende kasi na ulimwengu.
So to follow this word is not to rest with the word.
Leo limetokea jambo fulani, unatembea nalo.
Today something has happened, you go with it.
Kesho limetokea tangazo fulani, unatembea nalo.
Tomorrow, you follow again.
Kesho imetokea hiki, kazi yako ni kasi, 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 kasi tu
The day after tomorrow, you only following the word, the word, word, word.
ya kukimbia na ulimwengu.
Resting with the word.
Ratiba za maombi unaziacha.
You leave the schedule of the prayers.
Kila ambacho umeamriwa unakiacha.
Whatever you've been told, you leave.
Usifuatishe namna dunia hii.
Don't follow this word.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini nimeweka hiyo?
Why I've said this?
Ni kwa sababu tusitafsiri kwamba kwenye eneo la mavazi ndio kuna dhambi.
Because I'm not frustrating like clothes, there is sin in clothes.
Kwa sababu mtu anaweza akavaa vizuri sana na akawa na mimba, hana mume.
Because you can dress up in a good way.
Na mtu anaweza akawa na nguo tu nzuri za nidhamu na akawa hapati hiyo mimba na anamwabudu Mungu na anajulikana kwa Mungu.
You can dress in a good dress, but still you can get pregnant and keep worshiping God.
Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa eh?
Do you understand?
Mnanielewa eh?
Do you understand?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini tunaweza kufundisha habari ya mavazi?
Why do we preach about the clothes?
Ni kwa sababu ya utamaduni.
It is because of the culture.
Lakini sio wokovu utamaduni.
It's not a salvation.
Narudia, utamaduni sio wokovu.
Culture is not a salvation.
Mnanielewa? Utamaduni sio wokovu.
Culture is not a salvation.
Wokovu ni habari njema.
Salvation is the good news.
Umwamini Yesu, ukombolewe, uwe na amani, utembee na furaha katika Roho Mtakatifu.
Believe in Jesus, get served, and you must have peace. Walk in a joy with the Holy Spirit.
Hayo ndio maisha ya msingi ambao katika hayo utakuwa mwanafunzi wa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu atakuongoza katika kila eneo.
That is the important life. And in that, you'll be a good disciple of the Holy Spirit, and the Holy Spirit will lead you in every place.
Kwa hiyo imani inahitaji uishi maisha ambayo ni ya tofauti kabisa na watu wa ulimwengu.
So the first is to live the life which is different, completely different from us Gentiles.
Hatuwezi kukimbia pamoja na wao, lakini lazima tujistahi na tuwe barua ya kuonekana.
We cannot wrestle with them. We should keep ourselves, and we should be the letters to be read.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
5, kuwa na utayari.
Five, number five. We should be ready.
Jambo la 4, kama unataka kusoma utasoma Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza.
The second thing you read in the book of Romans, verse 12, I start from verse 1.
Jambo la 5, kuwa na utayari wa kuisemea vizuri imani yako.
The five thing, to be ready To speak well about your faith.
Hapa nazungumza habari ya ushuhuda.
I'm talking about testimonies.
Jitangaze ya kwamba wewe ni nani.
Preach to the people who you are.
Usijifiche kwamba wewe umeokoka, na usijifiche kwamba wewe ni Mkristo.
Don't hide that you are not born again. Don't hide that you are not a Christian.
Tangaza ya kwamba mimi nimeokoka, ya kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu, mimi ni Mkristo, ninamtukuza Mungu, namwabudu Mungu, naishi vile anavyotaka.
Tell people you were born again. That I'm a disciple of Jesus. I am a Christian. I'm praising God. I worship God. I live what I want.
Hilo sio jambo la aibu.
That is not a shame.
Ukiona una aibu, jua ya kwamba una shida na kwamba una matatizo.
If you feel like you are ashamed, that you have a problem. That you have problems.
Mtumishi wa Mungu Musa na watumishi wa Mungu wamefahamiana kwa sababu hawakuificha imani yao.
Man of God, Moses, with the servants of God, they knew each other because they didn't hide their face.
Walikuwa wako tayari kuzungumza kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu, tunampenda Yesu, tunapenda ibada.
They were ready to speak about it, that we are the disciples of Jesus. We love Jesus. We love the service.
Lakini unapoenda mahali pengine ukifanya kazi, unaenda kuajiriwa, unaficha imani yako eti kwa sababu unaogopa utanyimwa kazi.
If you go any place to work, you got to be employed. You hide your face just because you are afraid you will be not employed.
Hiyo ni hali ya udhaifu.
That is a very inferior thing.
Anayekupa kazi ni Mungu.
The one who gives work is God.
Na hata ukitumia uongo hapo kazini,
Even if you work at that work,
unaweza usidumu kwenye hiyo kazi, kwa sababu anayeweza kukupa kudumu kwenye hiyo kazi ni Mungu.
you cannot be employed for a long time. Because who can make you stay long at that work is God.
Ni Mungu.
It is God.
Usiogope.
Don't be afraid.
Dhihirisha imani yako kwa ushuhuda wako, kwa usemi wako.
Just manifest your faith and your testimony and how you speak.
Waambie wanaokutazama, waambie wanaokuandikia message, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi nimeokoka, ni mwanafunzi wa Yesu.
Tell people who look at you. Tell people who like you. I am a man of God. I am a born again. I'm a disciple of Jesus.
Hallelujah.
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 Watu wasikusumbue.
Don't let people disturb you.
Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye aliyekuumba wewe na ndiye aliyewaumba hao.
The God who created heaven and heaven, He's the one who created you. The same as to them.
Hata kama hawajaamini au hawajaokoka,
Even if they're not believing, if they're not born again,
lakini bado Mungu anaweza akawaambia la kufanya, na ukapata kazi na ukapata kibali kazini.
still God can tell them what to do. And you'll get work and everything to work.
Kazi za kudumu
The permanent work
ni zile ambazo zinatokana na Mungu.
is comes from God.
Ukishinda mwanzo wako,
If you conquer at the beginning and then you build your foundation at your workplace and your boss, that who you are, if they will say to employ you, they will never disturb you.
ukajenga msingi wako kwenye eneo lako la kazi na kwa bosi wako kwamba wewe ni nani, wakiamua kukupa kazi hawatakusumbua. Pastor Amani
Pastor Amani,
anaitwa,
when he was called,
anawaambia mimi ni mchungaji,
he told them, I am a pastor.
ni Mkristo, ni mwanafunzi wa Yesu, nitakuja hapo kufanya kazi, lakini nafasi zangu za kuabudu
I am a Christian. I am a disciple of Jesus. I'm going to work there, but my chances of worshiping God should not be discussed.
zisiwe na mjadala. Hiyo ni imani,
That is the faith.
hiyo ni kuitetea imani, lakini hiyo pia ni kuisemea imani.
That is to compete for the faith. But that also is to speak about the faith.
Unaisemea imani kabla ya kazi, unaisemea imani kabla ya mazingira.
You speak your faith before employed. You speak the first before the environment.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukuinua.
God bless you a lot. And God keep lifting you up.
Kwa hiyo kwenye mazingira ambayo kanisa linapitia au linapitia, mtumie Roho Mtakatifu sana na kumsikiliza.
For the environment which that the church is going through. Oh, we are going through. Use the Holy Spirit by listening to Him and understanding Him.
Maana ukimsikiliza Roho Mtakatifu utasimama kwenye njia safi, utaitetea imani yako, utakuwa wazi na wokovu wako utakuwa ni wa maana.
Because by listening to the Holy Spirit, you will stand in a good way. You will fight for your faith. You will be open. And your salvation will be worthy.
Lakini muonekano wako, watu wakikuona wanakuona ni wa thamani,
But your appearance, when people they look at you, they should look you as worthy.
kwa sababu wokovu ni nuru.
Because the salvation is the light.
Unapoukiri, nuru ya Kristo inakuangazia, nuru ya Kristo inakumulikia.
When you confess the right of Jesus, it shines on you. The light of Jesus, it shines on you.
Mikosi, balaa, laana, uchawi wote unaondoka kwa kukiri imani yako mbele ya wasioamini.
The all curses, the all troubles, the all curses, all witchcraft, everything gets out of you for confessing your faith before the Gentiles.
Mahali popote utakapoenda, ninakupa ushauri, usijifiche ndugu, usijifiche dada, usijifiche baba, kuwa wazi.
Everywhere you go, I'm giving you this advice. Don't hide your face. Don't hide your sister. Don't hide you father. Be open.
Na unapokuwa wazi, watu watakuona, watakufuatilia, wataangalia usemi wako, watasema kweli huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, huyu anafaa kufuatwa.
When you are open, people will see you. They will follow you. They will see how you speak. They will say, he is the man of God.
His base, they will need your help.
Wataomba msaada kwako, wataomba ushauri kwako, kwa sababu wanaelewa mtu yoyote ambaye ni mcha Mungu, hata kama hana elimu, lakini ana jambo la kufanya, ana jambo la kushauri.
They will need your advice. Because they understand. Anyone who is a man of God, even if he's not educated, but he's having something to do. He has something to advise.
Unapokuwa kwa Mungu uko na elimu ya kutosha.
If you are in God, you have enough education.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu anaweza akakusimamishia mke mzuri, akakusimamishia mume mzuri, akakupatia kwa sababu ya ule uimara wako wa imani.
God can give you a good man. He can give you a good husband. He will give you according to your strongness of the faith.
Mwenye imani anasema kwamba anaweza akaangusha mlima,
The one with the faith, he can move the mountain.
anaweza akauhamisha,
He can take it away.
haijalishi ukubwa wa mlima.
It doesn't matter how big the mountain is, but the faith according to Jesus, for the believer, he can do the wonders.
Lakini imani inayotokana na Kristo Yesu kwa mtu aliyeamini yanaweza kafanyika mambo makubwa sana. Wangapi wamenielewa jamani?
How many are you understanding?
Wangapi wamenielewa?
How many have understood?
Tuko tayari kushindania imani, tuko tayari kuwa wavumilivu hata mambo mengine mazuri yatakapokuja, lakini kama yako kinyume na Mungu, tuko tayari kusimama imara.
Are we ready to compete for the faith? Are we ready to be patient? Even if you see good things, but if you are against God, we are ready to stand firm.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Mwisho nakwambia kuna mbingu ambayo tunaenda baada ya muda wa kitambo kidogo duniani.
I'm telling you lastly, we are going to heaven. After this short moment, we have a new journey.
Ipo safari nyingine ambayo hiyo safari ni safari ya watu wa imani.
That journey is for the people with faith.
Anza kufanya mazoezi kwa hapa duniani.
Practice today in the world.
Dhihirisha wokovu wako kwa kumwamini Mungu na kumwabudu.
Manifest your salvation by believing God and worshiping Him.
Utakuwa mtu wa tofauti.
You'll be a different person.
Jicho na mboni ya jicho la Mungu
The eyes of God
itakuwa linakutazama kila unapoenda, maana utakuwa ni mtoto wa thamani kwa Mungu
will be looking you everywhere you go. You'll be the one son of God.
na Bwana atakufungua.
And God will just unleash you.
Maana hata mapepo na majini
Even the demons and evils never enter to the people with faith.
hayaingii kwa mtu wa imani, maana imani ni moto, ni moto.
Because the faith is fire. Faith is fire.
Unapokuwa unasimama katika imani yako, jicho la shetani linaona moto ndani mwako, unafunguliwa kwa urahisi.
If you stand in your faith, the eyes of devil sees fire in you. You'll be open easily.
Jenga imani yako na imarisha imani yako.
Build your faith and make it strong.
Naomba tusimame.
Stand up by your feet.
Mungu wetu mwema, tunakuabudu. Mungu wetu mwema, tunakuabudu. Mungu wetu mwema, tuko mbele zako. Mungu wetu mwema, tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Asante Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwenye nguvu na uwezo, kwa ajili ya neno lako la uzima.
Tunakuabudu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nalibariki jina lako na kuliinua. Hebu omba mbele za Mungu kwa ajili ya yale ambayo umesikia. Mwambie Mungu akupe imani ya kweli.
Pray before God what you have heard.
Mungu akupe kusimamia imani yako vizuri.
Tell God about your faith. God will give you to stand on your face.
Mungu akupe neema na baraka katika maisha yako. Ukazidi kuwa mtu mwingine, usiyumbishwe na mtu awaye yote. Hata kama kuna mambo ambayo ulikuwa umeyashikilia, lakini amini Mungu ya kwamba hata hayo ukiyaacha kama hayako katika mpango wa Mungu, bado Mungu yuko upande wako. Maana leo umesikia habari hii njema, mwambie Bwana Yesu akusaidie na akutie nguvu. Asante Mungu mkuu mwenye nguvu na uwezo. Nyosha mkono wako juu nikuombee.
Raise up your hand.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Baba kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Bwana umetufundisha mahali hapa Bwana kwa ufupi, jinsi ya kuishindania imani. Baba wa mbinguni, ili tuweze kuishindania imani, tunaomba Bwana ukaweze kutupatia tunda la uvumilivu katika maisha yetu, ili tuweze kusonga mbele zaidi Baba wa mbinguni, na ukalisaidie kanisa lako. Tusifuatishe namna ya dunia hii kwa mambo mbalimbali, tukapoteza muda mwingi kuliko ule muda ambao Mungu tumepatana kwa ajili ya kuomba, tumepatana kwa ajili ya kujifunza neno, tumepatana katika mambo ya kiufalme. Yesu, tusaidie, tupe nguvu, msaidie kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, endelea kumtia nguvu na kuamuru, akuabudu katika roho na kweli, akuabudu katika uzuri wa utakatifu. Kila mmoja adhihirishe imani ambayo iliyo ndani mwake kwa ajili yako, na kupitia hiyo imani iwape kuwa na msimamo, ili Mungu tusiangukie dhambini, bali Mungu tukasimama imara kwa ajili ya kukuwakilisha kwenye ulimwengu huu.
Tuhubiri Injili, tuwashirikishe watu wengine habari njema. Lisaidie kanisa lako, lipe nguvu na neema na baraka zako wakati wote. Ninakushukuru Mungu kwa ukuu wako, kwa kila mmoja ambaye amefika mahali hapa, jinsi alivyosikia na jinsi alivyodhamiria kwa ajili ya kulitendea kazi neno lako. Naomba neema yako Bwana ukampe nguvu na neema na baraka zako wakati wote. Baba wa mbinguni, wa kuishi katika ulimwengu huu wawe barua ya kuonekana ambayo wanaonekana kutokana na ile imani wanayoidhihirisha kwa ulimwengu. Wahubiri wengi, walimu wengi, wachungaji wengi, mitume, manabii, wale ambao ni wa kweli katika neno lako. Mungu, huduma hizi kazidi kutenda kazi na kudhihirika katika kanisa lako kwa sababu ya ile imani inayodhihirishwa kila itwapo leo. Ni katika jina la Yesu Kristo ninawakabidhi mikononi mwako kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu.